Sasa katika mchakato huu waliochukua fomu jumla kwa nafasi zote walikuwa 25. Kwenye urais kulikuwa na wagombea 6, na upande wa wajumbe wa kamati tendaji kulikuwa na wagombea 19. Tumefanya zoezi letu hili la usaili kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Katika watu ama wagombea 25, wagombea 22 walihudhuria kwenye usaili na wagombea watatu hawakuhudhuria kwenye usaili. Sasa kwenye upande wa wajumbe wa kamati tendaji waliohudhuria sasa kwenye usaili walikuwa ni watu ama wagombea ama watiania 17. Katika watiania 17, watiania 10 wamekidhi vigezo vya awali vya kufuzu kuingia kwenye uchaguzi, wakisubiri mchakato wa rufaa ama mapingamizi ambao ndio utakaofuata baada ya leo. Kwa hiyo wagombea 7 waliobaki walikuwa na mgogoro na kanuni za uchaguzi. Walikuwa na mgogoro na kanuni za nini? Kwa maana nyingine hawakukidhi sifa. Yaani kanuni ndio zimeweka sifa, si ndio? Kwa hiyo kama huna sifa, maana yake ni mgogoro kati ya wewe uliogombea na kanuni ambazo zimesema lazima uwe na hizo sifa. Upande wa urais wagombea walikuwa 6. Katika wagombea 6, mmoja hakuja, kwa hiyo walibaki 5. Kwenye hawa 5, 4 wana mgogoro na kanuni za uchaguzi, sifa ambazo zipo kwenye kanuni ya 9, kanuni ya 10 na kanuni ya 11 ya kanuni za uchaguzi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF za mwaka 21. Na mgombea mmoja amekidhi hivyo vigezo vyote. Kwa hiyo yeye hakuwa na mgogoro na kanuni za uchaguzi.